Mkono wangu wa kushoto nimeketi na mzee Umar. Nadhani tulizungumza naye siku ya Ijumaa na tulipata kusikia mengi sana kutoka kwake. Hii leo pia tupo naye hapa na kubwa sasa tunaangazia katika hoja ambayo tumeiweka mezani. Kubwa tukimuuliza mzee Umar kwamba kuchaguliwa kwa kiongozi mkuu ndani ya taifa la Iran unadhani linaibua hisia gani kwa taifa la Marekani juu ya kile ambacho walikizungumza na kukiweka bayana kabisa, walikitanabaisha kwamba wanahitaji wahusishwe katika mchakato wa kuchagua kiongozi mkuu ndani ya taifa la Irani? Na kama ulivyomsikiliza Abdulkalimu ni kuwa Israel alizungumza kwamba kiongozi yoyote atakayechaguliwa na taifa la Irani kama kiongozi mkuu wa taifa hilo, wao watadili naye. Hili linaibua taswira gani? Kwanza, asalamu alaikum, lakini shikamoo.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Marhaba.
Hali yako iko vizuri?
Hali yangu iko vizuri alhamdulillah.
Naam, tujielekeze moja kwa moja katika yale ambayo tumeyazungumza. Kwako hili unalitazama vipi?
Mimi hili ninalitazama huyu bwana aliyechaguliwa kama mrithi wa serikali ya Iran ni kama limeleta mshtuko na taharuki kimataifa, na nasema hivyo kwa sababu ninahisi kuna mambo kama matano hivi ningependa niyazungumzie kwa ufupi ili tuone huu taharuki iliyotokea ni kubwa kiasi gani.
Sawa sawa. Naam. Naam.
Lakini nianze na kifo cha Ayatollah Ali Khamenei ambaye ndio alikuwa baba yake huyu Mojtaba.
Naam.
Huyu bwana Khamenei kama historia inavyoonyesha, yeye aliingia madarakani tarehe 4 Juni mwaka 1989 akimrithi kiongozi mkuu wa kwanza Ayatollah Ruhullah Khomeini ambaye yeye aliingia pale madarakani mwaka 1979. Baada ya kifo chake ndio akaingia huyu bwana. Lakini huyu bwana ametawala kwa miaka 37. Yaani toka hapo alipoingia 79 mpaka juzi juzi tu tarehe 28 mwezi Februari mwaka huu 2026. Kwa hiyo ametawala miaka 37. Lakini pia kufuatia kifo chake kuna baraza Irani linaitwa Baraza la Utambuzi. Ili baraza la utambuzi, Assembly of Experts, ni baraza maalum lenye wajumbe 88 wenye elimu kubwa ya dini, ndio wanaokaa wakafikiri kama kiongozi wetu wa kidini hayupo, aidha amefariki ama hawezi kufanya kazi zake, basi wamteue mtu mwingine. Kwa hiyo hili baraza lilipewa jukumu la kufanya hicho walichofanya, na tarehe 8 wamefanya uchaguzi huu, wakamchagua mrithi ambaye ni bwana Mojtaba Ali Khamenei. Lakini sasa kwa mujibu wa taarifa zilizopo, Ali Khamenei kwa maana ya ujasiri na ukali, huyu ni mkali zaidi kuliko baba yake. Sasa ndio maana dunia inaanza kupata taharuki kwamba kama baba yake alifanya hayo aliyoyafanya na dunia ikashtuka ikaona Irani imesimama mahali fulani kwenye msimamo mkali, itakuwaje mwanaye ambaye wanaamini yeye anatokana na anaye ana huo msimamo mkali. Lakini pia inaonekana hii ndio mara ya kwanza tangu 79 yalipofanyika mapinduzi, uongozi wa yani kiongozi wa Iran, kiongozi mkuu wa Iran anatokana na familia moja ile ile, yani anatokana sasa na baba.
Kiongozi mkuu kwa
Baba alikuwa kiongozi
kutoka mapinduzi yaliyofanyika 79.
Kutoka mapinduzi 79. Huyo aliyeingia hana uhusiano wa kindugu na yule aliyepita, lakini huyo aliyeingia sasa anaonekana ni mtoto wa damu kabisa kati ya watoto wa Ali Khamenei.
Sahihi. Aliyopita. Mtoto wa damu.
Kwa hiyo watu wanashtuka, je, habari ya kuanza kurithishana imeanza au kitu gani? Kwa hiyo tunaanza kuona mwanzo wa siasa na tunatazama kule nyuma ya uchaguzi kwamba huyu bwana Mojtaba Ali Khamenei kama hivyo ametokana na kile kikosi maalum cha mapambano cha Iran, IRGC kile.
Yeye alikuwa kiongozi kule na amelitumikia hilo jeshi kwa muda mrefu la mapinduzi, lakini pia alikuwa miongoni mwa wale viongozi wachache wenye misimamo mikali ya kidini. Sasa hili wanaliangalia. Kwa hiyo huo uteuzi wake sasa ndio umeibua mjadala kwamba hali itakuwaje, na wanaona kama si hali ya kawaida. Lakini pia watu wanaangalia athari na mwitikio huu wa kimataifa kwamba hali itakuwaje. Mtu wa kwanza Marekani, tayari tu uchaguzi umefanyika juzi hapa, lakini Marekani ndio imekuwa ya kwanza kupinga kwamba huyo hakuchaguliwa ama hakuteuliwa kihalali, kana kwamba Marekani yeye ana nafasi kule Iran mpaka aweze kusema hayo maneno aliyosema. Lakini pia Mwisraeli yeye ameonya kabisa kwamba kiongozi yoyote atakayeteuliwa yeye atamlenga shabaha, na kwa maana ya kwamba atamuua. Kwa hiyo huyu kiongozi wa sasa kwa maana ya Israel yuko hatarini, anawindwa siku yoyote ikiwezekana, wanatamani wamuondoshe. Lakini yeye kwa nini alikaa? Ni kwa sababu ya hilo jukumu la baraza la utambuzi. Wao walikaa wakaona sisi kama Irani hatuna mtu wa kutuchagulia. Wao kama wachache katika nchi ya Iran yenye watu zaidi ya milioni 90 ndio waliopewa mamlaka. Kwa hiyo haijalishi wanayemteua ni nani. Lakini pia si kwamba huyu Mojtaba alikuwa peke yake, alikuwa na viongozi wengine wanaopimwa kwenye kapu. Sasa wamewatazama wale, wanawaona kama wanaweza wakawa na mrengo wa kimagharibi, jambo ambalo wao kama Iran hawalitaki. Kwa hiyo wakatazama iwe huyu ni mtoto wa Ali Khamenei, asiwe mtoto wake, lakini msimamo wake wanaona Irani itakuwa salama, na kwa maana hiyo wakaamua ufanyike huo uchaguzi, na tena ni uchaguzi wa dharura, manake uchaguzi unafanyika huku wana msiba mkubwa, na nadhani bado hawajazika ndani ya hizo siku 9 kama alivyosema msemaji aliyetangulia, tayari watu wameona kuna haja ya kumchagua kiongozi mwingine, na labda huyo atahusika na hayo mazishi, na huyo kiongozi anaamini kwamba anaweza akaendelea kutawala hata kama anaona anawindwa, yani anaonyesha jinsi ambavyo yeye yuko jasiri. Lakini sasa tunatizama huu uteule wake, kwa mtazamo wangu, sijui watu wengine, una madhara. Lakini una madhara, mimi nataka niseme kwenye maeneo matatu. Eneo la kwanza ni madhara ndani ya Irani yenyewe. Humo ndani sasa hivi kunaonekana kuna mgawanyiko kidogo wa kisiasa kutokana na huu uteuzi, kwamba kwa nini ateuliwe huyu mtoto wa fulani, manake sasa kama ni urithi wa kifalme unataka kurudi, na wao walishawahi kutawaliwa kifalme na mfalme Shah wa Iran nyuma ya 1979. Lakini pia wanamtazama huyu kiongozi Mojtaba ana ushirikiano wa karibu na jeshi lile la Iran, kwa sababu yeye alikuwa mmoja kati ya wale wanajeshi na anao ushawishi mkubwa wa kijeshi na kisiasa katika hilo hilo jeshi. Lakini pia watu tunaangalia kama kunakuwa na hofu ya ghasia hivi, huenda kukatokea maandamano ya kupinga hiki kilicho huu uteuzi uliofanyika juzi. Yawezekana wale ambao mpaka sasa wapo wanaipinga serikali yenyewe ya Iran, lakini kwa kitendo hiki wanaweza wakaongeza ule upinzani wao kwa serikali baada ya kuona kwamba kuna huyo mtu ambaye ameteuliwa na wao pengine hawamkubali. Lakini tunaangalia kutakuwa na madhara ya kieneo kwa maana ya Mashariki ya Kati, kwamba mvutano wa Israel na Marekani kuhusu hizi nchi za Mashariki ya Kati zitaongezeka, kwa maana ya kwamba huyu mwenye siasa kali aliyechaguliwa au kuteuliwa ni lazima alipize kisasi, na analipiza kisasi kwa Marekani na Israel, lakini kwenye vile vituo vyao vya kijeshi vilivyopo hapo Mashariki ya Kati. Lakini hili pia ukiliangalia linaongeza zaidi ule uwezekano wa ushawishi wa Iran kuvisaidia vikundi vingine kama Hizbullah, watu wanaviita vikundi vya kigaidi. Lakini Iran haoni kwamba vile ni vikundi vya kigaidi. Kwa hiyo kuna Hizbullah, kuna Hamas, kuna Houthi. Hivi kutokana na huyu aliyeteuliwa, kwa mtazamo wangu, Naona watapata nguvu kubwa kwamba huyu ana kiburi kile kwamba hatutaki kutawaliwa na watu wa magharibi. Lakini lipo shinikizo la kiuchumi. Sasa hivi mafuta yameanza kuwa ghali. Lakini Marekani kama Marekani na Israel wanaweza wakatumia nguvu zao kushawishi nchi nyingine kuiwekea kwanza vikwazo Iran, lakini pia kuiwekea vikwazo nchi zitakazoisaidia Iran. Kama ziko nchi zozote zinataka kuisaidia Iran, basi na zenyewe zinaingia mashakani, kwa sababu bwana Marekani anaonekana yeye na Iran ni vitu viwili tofauti. Lakini tunautazama uhusiano wa kidiplomasia, nchi hizo zinazoshirikiana na Iran zitakuwa zimepoteza mahusiano ya kidiplomasia. Sasa na hii sasa, hata wengine ambao hatuna mahusiano na Iran ya moja kwa moja, sisi pia tunaweza tukaathirika ama na hivyo vikwazo, lakini pia hata kama sio vikwazo, ni hali ya kiuchumi ya dunia inavyokwenda, kutokana na dunia sasa itakuwa na uhaba mkubwa wa mafuta ambao umeanza kuonekana. Sasa kuna swala ninalitazama la Umoja wa Mataifa, sijui kama inawezekana.
Kwa sababu ipi umekosa meno?
Umoja wa Mataifa umekosa meno kwa sababu Umoja wa Mataifa unashikiliwa ukiutazama na Marekani. Marekani ndio mchangiaji mkubwa, zaidi ya asilimia kama 75 yeye ndio anachangia. Umoja wa Mataifa huko Marekani yenyewe, lakini Umoja wa Mataifa pamoja na haki zile ilizopewa za kufanya shughuli zake kwa mujibu wa katiba yao, lakini wanapata shinikizo kubwa kutoka kwa Marekani. Lile ambalo analihitaji Marekani lifanyike katika dunia ndilo ambalo watalazimishwa Umoja wa Mataifa walifanye. Kwa mfano, mpaka sasa Umoja wa Mataifa nilidhani wangesema waiwekee vikwazo Marekani na Israeli na watamke rasmi, Marekani na Israeli mliikosea Irani, yani mliivamia kabla Umoja wa Mataifa haujazungumza chochote. Haisemi, ila inatoa matamko ya kulaani, inailaani Marekani, inailaani Israeli, na kama haitoshi inailaani pia Irani ambayo yenyewe imelipiza kisasi kwa sababu ya kuchokozwa. Ukisoma ule mkataba wa Umoja wa Mataifa, kama sikosei, ni kifungu cha 51 kinaruhusu nchi iliyovamiwa kwa namna fulani ilipize kisasi, lakini kuna utaratibu pia wa kulipiza kisasi kwa ushauri wa huo huo Umoja wa Mataifa. Sasa kuna nchi imeshambuliwa, pamoja na haki ya kujitetea, Umoja wa Mataifa unalaani kwamba na wewe umeingia kwenye hili tatizo. Sasa unapolaani huyu bwana Iran, yeye anaumia zaidi, anaona hicho chombo hakina maana chochote, wameshindwa kumlaani aliyenivamia, mpaka viongozi wangu wakubwa wamefariki, wamekufa, basi na mimi nijitahidi kadri ninavyoweza. Lakini na yeye anajizuia kidogo, anapiga maslahi ya maadui zake kwenye hizo nchi za Mashariki ya Kati. Ana maana anapiga vituo vya kijeshi na anajizuia kupiga vituo vingine. Kwa hiyo kwa kifupi, kwa uteuzi wa Mojtaba Ali Khamenei utaleta mabadiliko makubwa ndani ya Iran, utaongeza mvutano Mashariki ya Kati na utaathiri usalama wa kimataifa. Mimi mawazo yangu ndio hayo, na hasa katika suala la kisiasa, kijeshi, kiuchumi na kidiplomasia.